Changamoto zinazowakabili wazee: moja, kutotungiwa sheria sera ya taifa ya wazee ya mwaka 2003. Sera bila kutungiwa sheria haitekelezeki na huwa butu. Kwa hali hiyo, tunaomba serikali yetu ya awamu ya tano kuona umuhimu wa kuitungia sheria sera hii ili wasaidie wazee katika maisha yao.
Kwa sababu tuna chombo cha serikali kinachotunga sheria ambacho ni Bunge. Tutalichukua hili tulipeleke sehemu inayohusika ili iweze kufika bungeni na muweze kutungiwa sheria yenu.
Hata hivyo, matibabu kwa wazee si kamilifu kwa kuwa matibabu hayo yanakosekana dawa na hivyo kusababisha wazee kununua dawa kwingineko kwa malipo toka mfukoni mwao. Tunaomba serikali yetu itupie jicho swala hili licha kuongezeka kwa bajeti ya kununulia dawa, lakini hakuna dawa katika hospitali zetu.
Lakini ukienda kwenye kituo cha afya, kwenye zahanati ama hospitali yoyote ya serikali, ukataka dawa muhimu, mfano dawa za malaria, dawa za typhoid na kadhalika, wakakwambia hakuna, tafadhali naomba utoe taarifa kwenye ofisi yoyote ya serikali, iwe kwa mtendaji wa kijiji, iwe kwa mtendaji wa kata, ili tufuatilie, kwa sababu mkoa wa Ruvuma hatuna upungufu wa madawa. Tumeelewana?
Pensheni kwa wazee wote hutolewa kule Zanzibar, ambapo Tanzania bara swala hilo halipo. Inakuwaje serikali moja ya muungano wa Tanzania sehemu moja hulipwa pension na sehemu ya pili kutolipwa?
Sasa hili ni swala la kisera na ni swala la kimuungano, tutalifikisha sehemu inapohitajika, wao watajadili na kuona namna ya kulifanyia kazi.
Kusamehewa kwa wazee katika kulipa kodi ya majengo, property tax. Hapa kuna urasimu mkubwa ufanyikao na Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kuwasamehe wazee kodi hii. Wazee hulazimika kuomba kusamehewa kulipa kodi hii kila mwaka, hata kama wazee hao walisamehewa kodi hiyo mwaka wa nyuma. Kwa mtindo huo, wazee hao hulazimika kuandika barua kila mwaka kuomba msamaha huo, hata kama walikwisha samehewa.
Mzee, unapokuwa na nyumba ama kiwanja ama shamba, unapewa msamaha wa kodi. Lakini kwa nini unatakiwa kila mwaka uombe msamaha wa kodi? Kwa sababu nyewe wazee wetu mnatupenda sana wajukuu zenu. Mwaka huu inawezekana nyumba ni ya kwako, lakini ukaona mjukuu wangu Sofia amenipendeza, wacha nimrithishe hii nyumba, ukanirithisha. Sasa mwakani usipoomba hawawezi kujua kama ile nyumba naimiliki mimi ambayo natakiwa nilipe kodi. Sasa ili wahakikisha kwamba ni kweli ni wewe bado unaendelea na umiliki, inabidi uombe tena.
Idadi kubwa ya wazee hawana vitambulisho vya afya na wale wachache walivyo navyo havitumiki katika baadhi ya hospitali kama vile hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea. Pia hakuna mpango tunaouona wa kuwapatia vitambulisho vya afya ili zitumike katika hospitali zote zilizopo katika mkoa.
Ili wote mpate hizi bima za afya kwa wakati, na waagiza mamlaka inayoshughulika na bima hizi ihakikishe wazee wanakuwa kipaumbele na wanapatiwa kwa wakati.
Uzoefu unaonyesha vikundi vya akina mama na vijana hutengewa 5% kila kikundi na kuvisahau vikundi vya wazee wanaume, na hivyo wazee hao hunyimwa haki yao ya kuishi katika jamii.
Kuhusiana na kina baba sasa ambao mngependa kunufaika na mikopo ya halmashauri, tutalipeleka sehemu husika tuone tunawasaidiaje wazee ambao ni kina baba.
Ni ukweli usiopingika kwamba kila kiongozi wa kitaifa kama vile rais na waziri mkuu wafanyapo ziara hapa Songea, baraza hili la wazee halipewi nafasi ya aina hiyo ya kuonana na viongozi tajwa hapo juu, hata kama baraza hilo limepangwa kwa hali na mali kuonana nao, nafasi hiyo haipatikani.
Tutahakikisha kiongozi yoyote akisema ana ziara kuja mkoa wa Ruvuma na ninyi mnahisi kiongozi yule mngependa kuonana naye na kuongea naye kama wazee wa mkoa wa Ruvuma, basi mnapatiwa hiyo nafasi.
Kutogharamiwa safari za wajumbe wawili wa baraza kwenye maadhimisho ya sikukuu ya wazee duniani kitaifa. Hapa awali kulikuwa na utaratibu wa halmashauri kugharamia safari za viongozi wawili kutoka katika baraza hili ili kwenda kuhudhuria maadhimisho ya siku ya wazee duniani yanapofanyika kitaifa popote Tanzania.
Naagiza halmashauri utaratibu huu muurudie. Kaimu mkurugenzi mfikishie mkurugenzi